Kenyatta ambaye amerejea jijini Kisumu mapema alasiri hii kwa mara ya sita tangu awe rais, anaonekana kupenyeza mizizi ya chama cha Jubilee katika ngome ya upinzani sehemu hii ya Nyanza. Rais Kenyatta alifungua rasmi jumba la mikutano la kanisa la Kiadventisti nchini katika eneo la Kanyakwar. Pia alidokeza kuwa serikali yake itafanya kazi na makanisa nchini na vile vipengee tata ambavyo vilikuwa katika mswada wa wanahabari vitarekebishwa.
On that note, I want to thank you very much, His Excellency, for having decided to give the church lead in ensuring that the county come up with laws that are also going to govern the operation of religious organizations.
There are two critical roads that will help anchor this facility. It is not just the road from the junction to the airport, but it is the road from Muhoroni that passes through the junction to the airport. That is one road that is key in this area.
We need the state to sit down with the church. And I instructed the Attorney General that he must suspend those regulations. Suspend them and let the church and religious leaders take the forefront. Let them take the forefront in setting up those regulations with a view more to self-regulation than being regulated by the state. Self-regulation. Because we do not want to interfere with the work of the church.
Kwingineko, mtazamaji, kiongozi wa CORD Raila Odinga anawaongoza viongozi wengine wa CORD katika mkutano sehemu ya kaunti ya Kwale hivi sasa. Ni mkutano ambao unaoendelea kwa sasa, na moja kwa moja tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Francis Ontomo ambaye yuko katika kaunti ya Kwale, atuarifu tu na mengi kiasi cha haja tu ya kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika mkutano huo. Ontomo, nadhani unanipata vyema kabisa.
Shukran sana mwenzangu Ali Manzu, na kupata vizuri sana. Wakati huu tuko katika shule ya Mvindeni katika eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale, na tunapozungumza hivi sasa ndipo kiongozi wa CORD Raila Odinga amechukua jukwaa kuwazungumzia wananchi ambao wamekuja hapa katika mkutano huu wa kisiasa, na akiwa hapa kufungua miradi ya CDF katika eneo hili. Manzu, kwa ukubwa tukiliangalia swala hili ni kuwa Raila Odinga hususan yuko hapa kwa sababu ya ule uchaguzi mdogo wa Malindi ambao unaangaziwa kwa ukubwa na mapana na marefu sana hapa katika eneo la Pwani. Uchaguzi huu utazingatia kuwa una umuhimu mkubwa hususan katika mrengo huu wa CORD na hususan vile vile kile chama cha ODM. Baadhi ya masuala ambayo yanachipuka hapa ni hususan ile kuzingatia kuwa wanasema kuwa kiti hichi kilikuwa ni chao, ukizingatia kuwa ni Dan Kazungu ambaye aliweza kuteuliwa katika baraza la mawaziri la Jubilee aliyekuwa akishikilia kiti hiki kwa tiketi ya chama cha ODM. Kwa hivyo wanachama wa ODM wanasema kuwa hii ni fursa vile vile ya kuweza kurudisha kiti hicho katika chama chao, na wanasema kuwa uchaguzi huu mdogo kwa upana utakuwa unaelekeza macho kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, na kwa hivyo una umuhimu sana, na kwa hivyo lazima washinde kiti hiki. Baadhi ya masuala mengine ambayo yamechipuka katika mkutano huu, Manzu, ni kuhusiana na wale vigogo ama viongozi wa CORD ambao wamekuwa wakigura chama chao wakielekea upande ule mwingine wa Jubilee. Hapa namzungumzia kwa mfano mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro, Masud Mwahima wa Likoni na wengine wengi, vile vile Mwashetani wa Lungalunga. Masuala ambayo yanaibuka hapa ni kuwa wanasema kuwa imefikia wakati ambapo labda viongozi hawa waachane ama warudishe tiketi ya chama cha ODM kwa vigogo na ili waweze kuingia katika chama kile kingine. Wanasema kuwa hili halitaweza kuleta migogoro yote katika chama, lakini wanasema kuwa chama bado kiko imara pande hii ya eneo la Pwani. Manzu.
Asante sana Francis Otomo. Basi tunasubiri kupata taarifa zaidi mwendo wa saa 1 na hususan ziara ya Raila Odinga katika eneo la Malindi hapo kesho ili kuendelea na mchakato mzima wa kampeni. Pia tunaarifiwa kwamba, mtazamaji, ni kwamba yule mgombezi wa sehemu hiyo kesho atakuwa anawasilisha stakabadhi zake kwa tume ya IEBC rasmi ama tayari kuchukua nafasi yake katika uchaguzi huu ambao unaokuja. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, muungano wa kitaifa wa makundi yasiyo ya kisiasa sasa wamewasilisha ombi kwa tume ya maadili na ufisadi nchini, yani EACC, la kutajwa kwa wabunge ambao wanahusika na tuhuma za ufisadi. Akizungumza na wanahabari mapema hii leo asubuhi, mwenyekiti wa muungano huo Morris Odhiambo amesema wataelekea mahakamani iwapo tume ya EACC haitachukua hatua hiyo. Pia wamedokeza kuwa serikali ima upande wa mahakama au upande wa serikali kuu inaendelea kuwafeli wa Kenya kwenye vita dhidi ya ufisadi.
The EACC carried out an investigation, which they don't want to call an investigation, yet they are an investigating agency, and they have the report with all the names of corrupt members of parliament. And so in the coming weeks, we are going to go to court to force the EACC to bring out the names of those who are involved.
We have the best vetting mechanism in the world, but it vets for money. If those who are vetting were to vet for the people of Kenya, and I'm sure many parliamentarians would not be parliamentarians, they would have faced the same music as Waiguru.
That the executive has completely been unable to explain the Eurobond saga. The NYS affair continues to be an embarrassment, even as the former cabinet secretary goes around declaring her interest in the Nairobi governor's seat.
The EACC have already done investigations. Why don't they give us this report of those MPs who have stolen from the Kenyans through mileage claims, false mileage claims?
Naam, kwingineko mtazamaji, mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta amezindua rasmi matembezi ya kuchangisha fedha ili kuwasaidia wasichana wa shule ya kitaifa Alliance wanaohitaji msaada. Katika hafla hiyo, Bi Kenyatta aliandamana na viongozi kutoka sehemu hiyo wakiongozwa na gavana wa Kiambu William Kabogo.
Lady, you are welcome, the First Lady. Makofi kwake tena.
This walk by the girls appeals to the Kenyan culture of giving and philanthropy, which I have also in my experience also experienced for my Beyond Zero campaign and the upcoming First Lady's Half Marathon, which is scheduled for March 6th. I look forward to your support then, but today, let's focus on the task of supporting Alliance Girls. We recognize the struggles faced by our national schools. As one of the nation's top learning institutions, Alliance Girls faces challenges and pressures of increased enrollment of student quotas that causes stress to the existing facilities and infrastructure. One of the endearing values of Alliance Girls is that it offers learning opportunities to girls from poor backgrounds who are unable to pay for their studies and never otherwise would get a chance to realize their full potential.
The Jubilee administration in the last 3-4 years, three years or so, has done a lot of emphasis and participation in infrastructure development of schools. Some